Mbarali ni eneo nyeti. Mbarali ni eneo tegemewa. Mbarali ni eneo litakalo ongeza fursa za ajira kwa wanaotaka kujishughulisha na kilimo, lakini pia mifugo. Kwa miaka mingi kumekuwa na migogoro, migongano ya matumizi ya ardhi ya Mbarali. Ardhi ni pamoja na maji, na hii inatokana na kuwa na idadi kubwa ya wakulima, pia kuwa na idadi kubwa ya mifugo, na imepelekea pia hata baadhi ya sheria ambazo tumejiwekea kushindwa kutekelezeka. Kutokana na hilo, kumekuwa na vikao vingi vya ndani ya Mbarali, lakini pia Mbarali na ngazi ya mkoa, lakini pia wizara za kisekta, pamoja na mapitio ya sheria hii na ile, lakini pia kumekuwa na vikao vya pamoja wizara za kisekta, lakini na mkoa na wilaya. Kwa hiyo kumekuwa na idadi kubwa sana ya vikao vinavyopanga na baadaye kupanguka kwa mipango inayopangwa. Lakini sasa tumefikia hatua nzuri ya kuratibu jambo hili. Rais wetu Mheshimiwa Dkt. Samia Suluhu Hassan, kabla hajawa rais alikuwa makamu wa rais, alikuwa anashughulikia muungano na mazingira. Anajua sana migogoro hiyo. Moja kati ya jambo au mkakati wake ni kuendelea na uhifadhi wa mazingira na vyanzo vya maji. Mbarali, kutokana na neema alizotupa Mwenyezi Mungu, ni eneo zuri. Kuna maji mengi, ardhi na rutuba, na inafaa pia kwa kilimo na mifugo vile vile. Lakini matumizi sio endelevu. Eneo lile, sehemu kubwa ya wilaya ile, mpaka kwenye makazi ya watu linaguswa kwenye uhifadhi uliohifadhiwa kisheria. Na uhifadhi huo uliofanywa na Wizara ya Maliasili waliweka mipaka ya maeneo wanayotaka kuhifadhi na ikatangazwa kwenye gazeti la serikali namba 28, maarufu huko Mbarali GN 28. Imekuwa na migogoro mingi GN 28. Hata mikutano ya wananchi ukisimama GN 28. Kwa tumegundua iko dosari mahali. Kwa serikali tumeamua kuitafutia ufumbuzi. Tumekutana vikao vingi ndani ya serikali, kwenye wizara, mkoa na wilaya. Nyakati kadhaa wilaya imekutana na wadau, mkoa umekutana na wadau, wizara pia mawaziri wamekutana na wadau. Kwa faraja kabisa nataka niwaambie kwamba tumefikia hatua nzuri itakayowezesha kila anayejishughulisha na kilimo kuendelea na kilimo chake, na kila anayejishughulisha na mifugo kuendelea na mifugo yake. Anaendeleaje? Tumeweka utaratibu. Wale ambao mtapata fursa kulima, nenda mkalime. Maji, nenda mkatumia maji kwa vibali. Maelekezo yatatoka hapa. Wafugaji, eneo ya ranch tumelitoa kwenye GN, sasa liko huru, lakini kwa mpango mzuri. Nenda. Lakini tutawapanga namna ya kufuga, tutawapanga namna ya kufuga. Na kuanzia sasa kila mwanambarali anayefanya shughuli yoyote tuzingatie sheria na mipaka tuliyoiweka. Kuna kazi inaendelea kuweka beacon, tuheshimu zile beacon. Kuna kazi inafanywa kujibu kulima mkuza barabara, kutenganisha huku na huku. Ni wajibu wetu sisi na wewe kuzingatia hayo.
Serikali imefanya kazi kubwa sana katika hili mpaka hatua hii, na hatuhitaji kuwa na mgogoro.